Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Yes, mambo vipi? Na tumaini utakuwa uko vizuri. Bwana, mmoja kati ya mabondia ambao ulingoni wakipanda na kuleta burudani kubwa ukiachana na nusu mtu nusu jini Selemani Kidunda, kuna kijana mwingine anafahamika kwa jina George Bonabucha, mmoja kati ya mabondia ambao wana vituko sana wakiwa ulingoni, hasa hasa wanapenda kuonesha burudani. Sometime acheze kama Sebene, sometime acheze kama Fally Ipupa, huku akiendelea kujilinda na kuendelea kutupa makonde kwa mpinzani wake, na mwisho wa siku anakuja kupata matokeo mazuri kwenye pambano husika. Kupitia ukurasa wake wa Instagram leo, Bonabucha ameweza kutukumbusha moja kati ya pambano lake kubwa ambalo alifanya la kimataifa. Alikuwa anacheza pale Nairobi nchini Kenya. Kwenye pambano lile alikuwa ameonyesha udambu udambu mwingi sana. Kwa hiyo amechukua kipande cha video akawa amekiweka kuonyesha mbwembwe zake na makeke akiwa ulingoni. Baada ya kuweka hicho kipande, watu wakawa wamekipenda, wakasema wow, umefanya kitu kikubwa sana na tunatamani kukuona ukirudi ulingoni uendelee kutuonesha burudani, kwa sababu wewe ni moja kati ya mabondia ambao huwa wanatupa raha sana, hasa ukiwa ulingoni. Bonabucha bila hiana, yeye kupitia zile comment ambazo watu wakawa wanajaribu kumwambia akawa anazijibu, na mwisho wa siku akatuwekea kideo ya pili tena kwenye ukurasa wake wa Instagram akionyesha kwamba time will tell, yani kwamba muda utaongea. Kwa hiyo tutegemea hivi karibuni Bonabucha anaweza akarudi ulingoni na tusubiri kuona burudani kubwa ambayo anaweza kutuonyesha, kwa sababu ni moja kati ya mabondia ambao wanafanya vizuri sana wakiwa ulingoni. Bonabucha pambano lake la mwisho ambalo amechukua kipande na kutuwekea kupitia Instagram yake ni kile ambacho alipanda ulingoni dhidi ya bondia Alberto Kimario, bondia huyu ambaye ni Mtanzania lakini anaishi nchini Kenya. Kwenye lile pambano ambalo lilifanyika ilikuwa mwezi wa 3 mwaka huu 2023, pambano lilikuwa tarehe 25. Kwa hiyo Bonabucha pia alipata nafasi ya kwenda kuzitwanga dhidi ya mpinzani ambaye Alberto Kimario, na pambano lile lilikamilika kwa Bonabucha kupoteza kwa ushindi wa point, lakini burudani ulingoni tuliishuhudia ya kutosha. Sasa nikusomee kile ambacho Bonabucha alikuwa akiwajibu mashabiki ambao walikuwa wanamuita ulingoni kwa mara nyingine tena ili kuweza kushuhudia mbungi ambayo inachezwa yeye na bondia mwingine. Mmoja akasema kwamba team captain, sasa hivi mashabiki zako unawachota sana, raundi za mwisho unacheza sana. Tunajiuliza, je, vipi ukiwa nje ya ulingo na maisha yako yakoje? Lakini wewe ni mtu mwenye burudani sana. Mwingine akasema tumekumisi na tumevisi vitu ambavyo huwa unavionyesha ulingoni. Huyu mwingine akasema hii imeenda afande, rudi tena ulingoni tuoneshe burudani. Yeye akasema ili nalifanyia kazi, halina shaka hata kidogo. Mwingine akasema kwamba mzee wa ngumi na burudani, akasema yaya niko hapa, alafu akaweka emoji ya kucheka hivi. Kwa hiyo inaonekana ni moja kati ya watu ambao wanapenda sana kuona akifanya vitu vya udambwi udambwi ulingoni. Mwingine akasema kwamba tumemisi biliani champion, ngumi zako wewe ni kama biliani. Akawa ameweza kuandika ujumbe huo, Shira Bwax akaweza kutoa ujumbe huo. Huyu mwingine akaja akasema mzee wa gadi ya macho, kama kawaida yako na kuona ukionyesha udambi udambi, lini unarudi ulingoni kapteni? Akawa ameweza kuulizwa swali kama hilo, yeye akasema suni tu. Kwa hiyo tusubiri kuona udambi udambi mambo yatakuwaje. Mwingine akaja pale anaitwa Debaba 16 akasema mikono inayoongea sana kwenye hili pambano, mimi ni moja kati ya watu ambao nilienjoy sana kwa sababu niliona namna ambavyo unacheza mkono, mkono unaujua kaka, uko vizuri, mimi binafsi wewe ni bora kwangu. Akawa amepewa shavu hilo kuonekana kwamba yeye ndio steka kama ile akiwa ulingoni. Mwingine akashuka akasema aisee, siku hizi hadi nashindwa kwenda kutazama ngumi, mambo yamekuwa mengi sana, maana wewe upate nafasi ya kupanda ulingoni, mimi napenda mchezo wa ngumi unakuwa na burudani ndani yake kama ambavyo unacheza wewe. Aisee, tumemisi hii kitu. Akawa amejaribu kuweka na emoji pale ya moto moto kuonesha kwamba wanataka mambo. Na mwingine akasema una mambo mengi. Yes, champion stylish, mtu wa kazi unatakiwa upewe wewe, lakini sio mandonga. Huyo akawa amejaribu kuweka kijembe hicho, lakini akasema hivi mbwembwe zako hujawahi kukalishwa kweli wewe? Aisee, utafika heavyweight siku sio nyingi, na kuombea kila la heri champion. Kama amesema nashukuru sana. Huyu mwingine akasema mtu mbadi, tunakubaliana sana na wewe, kumvunja mtu ni ruksa, sio kuua. Kama vipi, omba pambano na mfaume mfaume. Vita yake itakuwaje?
Watu wanajaribu kumchokoza hapa Bonabucha. Mambo hayo. Kwa hiyo kupitia hii video watu wanaonekana wanatamani kuona Bonabucha akipata pambano lingine hivi karibuni, na wanatamani kuona akipanda ulingoni dhidi ya bondia Mfaume Mfaume. Je, mambo yatakuwaje? Watu sasa ndo wanajiuliza hapa, itakuwaje endapo atapata nafasi ya kupanda ulingoni dhidi ya bondia Mfaume Mfaume? Je, atatosha? Sasa tuziangalie rekodi zake kwa sasa Bonabucha ili tuweze kuona endapo inatokea pambano kati yake yeye na Mfaume Mfaume nini kitatokea ulingoni. Bonabucha mpaka hivi sasa ni bondia ambaye amepanda ulingoni kwenye jumla ya mapambano 8, ameweza kushinda mapambano 7, amepoteza moja, hajatoa sare hata moja. Kwenye Bantam ana nyota 2 mpaka hivi sasa. Kwa Tanzania anashika nafasi ya kwanza kati ya mabondia 52. Kidunia yuko nafasi ya 88 kati ya mabondia 1049. Mpaka hivi sasa amejikusanyia raundi 46. Mtanzania ambaye anapiga style Orthodox, na pambano lake la mwisho amemaliza kwa kupoteza dhidi ya Roberto Kimario, pambano ambalo lilipigwa tarehe 25 mwezi wa 3 mwaka huu 2023. Lakini pia Bonabucha ni moja kati ya mabondia ambao mabingwa kwenye mkanda wa PST. Ameweza kushinda mwaka 2021 pambano lake dhidi ya Hussein Milanzi, pambano ambalo lilipigwa mwezi wa 12 tarehe 26, na aliweza kutetea mkanda wake huo mwaka 2022, ilikuwa mwezi wa 3 mwaka tarehe 26 dhidi ya bondia Juma Fundi. Kote huko aliweza kushinda kwa ushindi wa point. Katika mapambano yake yote haya 8 ambayo aliweza kupata nafasi ya kupanda ulingoni, mapambano mawili ameweza kushinda kwa technical knockout, mapambano matano ameweza kushinda kwa ushindi wa point. Kwa hiyo rekodi yake iko hapo kupitia Bantam, yeye ana nyota 2 mpaka hivi sasa. Je, ataweza mlima wa Mfaume Mfaume? Hiki kibarua ambacho watu mmempa ataweza? Ambapo sasa kwenye rekodi za Mfaume Mfaume kwa sasa ni moja kati ya bondia ambao wana nyota 1.5, lakini yupo kwenye division ya super welter akiwa na jumla ya mapambano 30, ameshinda 18, amepoteza 8 na kutoa sare mapambano mawili mpaka hivi sasa. Kwa Tanzania anashika nafasi ya 3 kati ya mabondia 31, wakati wa kidunia anashika nafasi ya 274 kati ya mabondia 1920. Kwa hiyo hawa kwenye rekodi zao wako tofauti. Huyu yuko kwenye super welter, Bonabucha yupo kwenye Bantam, bado hajafika hata kwenye super bantam. Kwa hiyo hii game wachambuzi tukutane hapo kwenye comment tuone mambo yatakaaje endapo inatokea fight kati ya Mfaume Mfaume dhidi ya George Bonabucha. Watawezana?
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.